Wanadhani ya sibongolala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wanadhani ya sibongolala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punda imechoka sana,
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punda imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
He, mimi ninaona tu vile huku Vatican watu wanaenjoy. Na imagine ni huku kwetu atutuambie watu 133 watuchagulie rais. Tuna dedi. Tuna dedi. Kama tulimchagua tukiwa 5 billion na tulimesi hivi watu 133 hatuwezi wa trust. Ah ah, ati kwanza mnajifungia mtutolee moshi. Naona wako excited, wako yeah. Wewe 2027 mstari ti watu 133 hatutaki, acha tuchague tu. Aki wako excited. Mimi naona ni kama wamekaa hapa for all those days wakingoja tu moshi. Anyway, wacha tuone papa mpya. Hey, Kenya.
Congratulations. So
All the best to you. Thank you. Great.
Good.
Thanks for everything. I hope so. Grazie a voi.
Congratulations.
From California. California, okay.
Grazie mille.
Majamaa, lakini mimi sijawahi rada. Mbona hawa just hawajaipatia Mwafrika ndiye akuwe pope? Mbona inakuwa tu ni hawa just? Yaani tu ni hawa tu wa just wao. Mbona wa just wapeangi Mwafrika? Wakamtui area tu wachukue tu muhala wamwambie ni aje wewe mjuste tumekupatia hii shughuli wewe ipige. Mbona wa just wanapiga tu watu wao? Ni Bulanda si ati mimi nakwambia ni Bulanda. Sasa wa just wa Catholic ndio man wenyu sasa, huyu sasa ndio pope. Huu ndio wenyu saa hii. Wewe jua ni Bulanda, si ati ni Bulanda.
Mchakato wa kumchagua papa mpya wa Kanisa Katoliki umeanza rasmi katika kanisa ya Sistine huko Vatican. Makardinali 133 wameingia katika eneo hilo ambapo watakaa mpaka atakapopatikana kiongozi mpya. Tanzania, Sudan Kusini, Rwanda, Ethiopia, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ni kati ya nchi ambazo makardinali wake watashiriki katika kupiga kura. Vatican tayari imetoa tangazo kuwa minara ya simu itazimwa kuanzia Mei tarehe 7 mwaka huu hadi jina la papa mpya litakapotangazwa. Ni hatua mojawapo ya kuzuia mawasiliano kati ya makardinali na ulimwengu wa nje. Shauku kubwa iliyopo miongoni mwa waumini wa kanisa Katoliki ni kutaka kujua, je, bara gani litaibuka kidedea katika kutoa papa mpya? Kati ya makardinali 133 wanaopiga kura, 17 kati yao wanatoka Afrika. Ili Afrika itoe papa inahitaji kupata theluthi mbili ya kura za jumla kama inavyohitajika. Hii ina maana makardinali wa Afrika wote itabidi wampigie kura mmoja wao bila kuzigawa. Baada ya hapo, mgombea wa Afrika atategemea kupata wastani wa kura 72 kutoka kwa makardinali wengine. Makardinali kutoka Ghana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kati ya wale wanaokuwa wanatajwa tajwa na vyombo vya habari kuwa na uwezekano wa kuchukua uongozi huo kutoka Afrika. Hata hivyo, kutajwa tu sio tiketi ya ushindi. Katika historia ya kanisa kwa mfano, kuanzia miaka 1900 mapapa wengi walitokea Italia. Mtindo huo ulibadilika mwaka 1978 baada ya papa mwenye asili ya Poland alipopata kiti, baadaye kufuatiwa na Mjerumani na hatimaye Papa Francis ambaye alikuwa raia wa Argentina. Matumaini ya Afrika ya kuweza kuongoza kanisa hilo yalikuja pale Papa Francis kutoka Argentina alipochaguliwa, kwa sababu nchi yake Argentina inaangaliwa kama nchi za Afrika zinazoendelea. Lakini kwa sababu ya usiri wa kura hiyo, dunia haitajua ni nani aliyempigia nani kura, bali dunia itakachoshuhudia ni moshi mweupe tu ukiashiria kuchaguliwa kwa papa mpya.
Leo the 14th.
He is wearing the mozzetta and the stole. Pope Leo the 14th, the former Cardinal Robert Prevost of Chicago in the United States.
A scene very reminiscent of Pope St. John Paul II when he came out on the loggia on an evening similar to this in 1978.
You can feel the emotion in the crowd. They barely know him, but they know who he is.
And right now the band is playing. And after the band finishes, they will bring out a microphone for the new Holy Father to speak to all of us, as well as to impart his first blessing as the 267th Pope. For all those who have any religious objects who are watching live, that Urbi et Orbi blessing consecrates those religious objects. The shouts of Viva il Papa have begun. Long live the Pope.
Historically, we are told there were popes that were black, but that was maybe in the early centuries of the church. But in modern times, there hasn't been any black pope. And who says a black person cannot be a pope? An African can be pope. We have some cardinals who are Africans. But what we are praying for is not for an African pope, a black pope, an American pope, an Asian pope. No, we are praying for a good and holy pope.
News update. He is the first American pope ever elected. His name is Robert Francis Prevost. He is from Chicago, Illinois. The College of Cardinals announced earlier this afternoon that Prevost had been elected pope.
As Pope?
Yeah.
I'd like to be Pope.
No.
That would be my number one choice.
What's your second president?
No, I don't know. I have no preference. I must say we have a cardinal that happens to be out of a place called New York who's very good. So we'll see what happens.
Ladies and gentlemen, all right, enough with the white smoke. It's me. I've just been elected the most tremendous pope maybe ever to walk the earth. At least that's what people are saying. I won by a landslide. You know, St. Peter, he was a great guy, but he never polled quite as high as I did with the evangelicals. The body of Trump. The body of Trump. The body of Trump. We did it, Joe. We did it, Joe. I'm going to be the next Pope of the Catholic Church. I hereby decree that we're adding new commandments. Commandment number 11, thou shalt not indict me. Very unfair. Commandment number 12, thou shalt build a wall around the Vatican City to keep the fake prophets out. You know who you are. And while we're at it, let's remove 1, 6, 7, and 8.
Your Holiness, how do you think you won this election?
Well, quite frankly, everyone should have seen this coming. I was polling very high in the swing churches, dominating in Bethlehem, Ohio, and of course, Nazareth, Pennsylvania. But I want to give a shout out to JD for all the hard work and for making this happen. You know what you did. And together, we're going to make the Pope great again. Amen.
I am the president of Kenya, but the president doesn't hold out.
Dissolve!
Finish him.
Kenyans,
Hawa ndio wakombozi. Same old monkeys, baboons, gorillas, different forests.
Barua toka Jaramogi na Kenyatta wanauliza kama Kenya
Na vitu zina happen hii country, ikifika 2027 na uko 18 plus tukupate bila kura. Ai, utatuambia unaishi wapi? Utatuambia unataka nani apeleke Ruto nyumbani.
So guys, kitu must go hajui, sasa tumechangamka. Tunangoja finance bill. Tutokea one year anniversary. Eh? One year. Anza kutafuta bendera na firimbi kwenye ulieka. Tafungua store. Because ay, get ready, get ready. Tumechangamka. Tushapiga pre-game. Eh? Yeah.
Kiongozi wa Kenya Kwanza ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo shetani katika hii Kenya ni nani? Ni Ruto. Na ueleze mpaka jirani yako, ueleze mtoto wako, ueleze mjukuu wako aelewe kwamba shetani wa Kenya ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo kila siku asubuhi ukiamka unasema ashindwe.
Huyu Ruto mumwambie tumechoka naye. Kama inatakana tubadilishe katiba ni kupunguza miaka ya Ruto, sio kuongeza atifike 7. We cannot wait to get an opportunity kutuma huu mtu nyumbani kwa sababu kazi imemshinda. Ruto tunataka kwanza kupunguza term yake. Kama ingewezekana hii mwaka ingeisha kama huyu mtu amekaa kwa hiyo kiti. Aende nyumbani, kazi imemshinda.
You like we, you like we, why them a fight we, fight we, fight we. You like we, you like we, chew in a bone, a bite it, bite it.
We not trust them, we not trust them even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, obeah man a sub them. Informer me say you must them.